Mambo vipi mwana SnS? Kama ilivyoada, nimekuwa nikikuletea taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zimeshika vichwa vya habari mbalimbali vya dunia na zikawa zimekuwa kubwa, lakini zinakuwa nakuwa nakuletea katika uchambuzi kidogo ambao unakuwa ni wa kina kidogo, tofauti na ambavyo unaweza ukawa umeziona huko. Na taarifa hii ambayo imekuwa moja ya taarifa ambayo imekuwa kubwa sana ni kuhusiana na chanjo ya saratani ambayo imegunduliwa na Urusi. Sasa hii imekuja na kufanya imekuwa kubwa sana, lakini unaweza usione imepewa ukubwa ule kama ambavyo ingetegemea. Unajua jinsi gani saratani ama kansa imekuwa inasumbua sana na ni moja ya magonjwa ambayo yanaongozwa kwa kuchukua maisha ya watu wengi sana. Sasa katika ripoti hii nitakuelezea kansa ni nini, ile fundamental knowledge, sio knowledge, sitoelezea ile labda kiundani sana kwa sababu mimi sio daktari ama mtaalamu wa masuala ya kansa, lakini kuna ile tu tunasema ile ujuzi wa general, wa jumuisho, yani ujuzi wa jumla. Lakini ukitoka hapo pia nitakuelezea hii kitu hiki cha Warusi ambacho wamekigundua kina ukubwa na umuhimu kiasi gani. Moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinasemwa duniani vitakuja tuseme labda vitaweza kumtajirisha ambaye atagundua. Unajua tiba mbalimbali ni sehemu ya kutengenezea fedha, hiyo inafahamika. Unaweza kuona kwenye corona ni kiasi gani yale makampuni ya Moderna, Pfizer na makampuni mengine mengi ambayo yaliweza kugundua chanjo ile ya corona yaliweza kutengeneza fedha nyingi kiasi gani. Kwa hiyo ilikuwa inasema moja ya magonjwa ambayo yangeweza kuzalisha fedha nyingi kwa yule ambaye atagundua ni kansa. Yani ukigundua tiba ya kansa ungeweza kutengeneza pesa nyingi sana na pengine ukawa hata bilionea wa dunia. Kwa nini? Kwa sababu kansa ni moja ya ugonjwa ambao umekuwa unachukua maisha ya watu wengi sana duniani. Na sio tu kuchukua maisha ya watu wengi sana duniani, wengi sana wanateseka, lakini ni ugonjwa ambao ni unasumbua kiasi kwamba huwezi ukajua labda kama nitaumwa hii. Tofauti na malaria, unaweza ukasema kwamba labda malaria mbu anasababisha, nikae mbali na mbu, lakini hii unapoongelea kansa ni inatokea tu. Kwa hiyo Warusi wameweza kuja na hiki kitu, na pengine wengi mnaweza msifahamu, lakini rais wa Urusi Vladimir Putin miezi kadhaa iliyopita aliweza kugusia hiki kitu na kusema kwamba Warusi wako mbele katika baadhi ya vitu, na katika moja ya vitu si tu silaha, aliongelea kansa na kusema kwamba wao nchi yao imeweza kugundua matibabu ya kansa. Wanasayansi wao walikuwa mbali sana kwenye kugundua chanjo ya kansa. Kipindi kile alivyoongea, watu wengi walihisi kwamba labda pengine anajaribu tu kuisifia nchi yake na kujaribu tu kuweza kusema kitu ambacho bado hakijafikirika. Ujue kama nilivyotangulia kusema, wanasayansi washafanya majaribio mengi sana ya kujaribu kutafuta matibabu ya kansa, na hiyo ikawa ni ngumu kwao kugundua matibabu hayo. Unaweza kugundua magonjwa mawili makubwa ambayo yamekuwa yanawatatiza wanasayansi ni kansa kuweza kupata chanjo yake, lakini pamoja na kuweza kupata tiba ya HIV ama chanjo ya HIV AIDS, ambayo pia nao ugonjwa huu umekuwa ni moja ya magonjwa ambayo yanatatiza na kuweza kuchukua maisha ya watu wengi duniani. Sasa Rais Vladimir Putin kipindi kile aliweza kusema hivyo na watu wengi hawakuweza kuamini ama kutilia maanani, lakini hivi karibuni kama nilivyotangulia kusema, habari hii imeweza kuwa kubwa sana na kuweza kushika vichwa vya habari vingi sana duniani, lakini unaweza usione kwa ukubwa ule, lakini kama ingekuwa imeweza kugunduliwa labda Marekani ama ingeweza kugunduliwa labda Uingereza, Ufaransa, Italy na sehemu nyingine zile nchi za magharibi, habari hii ingekuwa ni kubwa sana, ingepewa ukubwa sana kuliko ni sasa hivi ambapo tunaona vimeripoti zaidi vyombo vya Urusi na vyombo vya kale, lakini sio zile mainstream, na hata zilizoripoti hazijaripoti kwa ukubwa ule ambao habari hii ilipaswa kuripotiwa. Naongea hivi kwa sababu sote tunafahamu kwamba gunduzi kama hizi huwa zinapaswa pengine hata kupewa tuzo ya Nobel. Yani ni gunduzi ambazo ni kubwa sana kwa sababu zinaenda kuokoa maisha ya watu wengi, na tunafahamu kwamba tuzo za Nobel huwa zinatolewa kwa gunduzi kubwa katika kada mbalimbali za kisayansi, za kijamii. Kwa mfano unaweza ukakuta labda kwenye physics, kwenye biology, na Gunduzi hizo zinakuwa zinaenda kubadilisha maisha ya watu. Sasa gunduzi hii ya kansa tunaweza tukasema wengine wameita kama ni kweli, basi hii itakuwa ni one of the biggest achievements of the in 21st century, kwamba itakuwa ni achievement kubwa sana katika karne ya 21. Lakini si baadhi ya watu wote wanaweza wakakubali kwamba Mrusi tu huko aweze kuwa wao ndio wawe wa kwanza kuweza kugundua chanjo hii. Kwa hiyo Warusi kusema kweli wameweza kufanya chanjo kitu kikubwa sana. Sasa tuje kwenye technicalities ama kiufundi zaidi ama kiudadavuzi zaidi, hii imetokeaje? Kansa unafahamika ni ugonjwa ambao ni hatari sana, ambapo tunajua miili yetu sisi inatengenezwa na seli. Hii ngozi unayoiona ni seli. Ukija labda ukaangalia jicho lako linatengenezwa na seli. Nyama hii ya ndani, misuli inatengenezwa na seli za aina mbalimbali. Seli hizi huwa zinagawanyika ili mtu uweze kukua, lakini ili kuweza kufidia, yani kureplace ile seli ambayo imemaliza muda wake, yani imekufa. Kwa hiyo seli mbalimbali huwa zinagawanyika kila siku. Sasa hapa katika kugawanyika ndipo ambapo kunakuwa zinagawanyika katika utaratibu maalumu, sio tu zinagawanyika gawanyika. Sasa huwa inatokea baadhi ya seli katika maeneo fulani ndani ya mwili zinaachana sasa kufuata ule utaratibu maalumu wa kugawanyika, na zinaanza kugawanyika zaidi, yani zinaanza kugawanyika katika mfumo ambao si ule ambao unatakiwa na mwili, na zinakuwa sasa badala ya kuwa, kwa sababu zimeshatoka katika ule utaratibu wa kawaida wa kugawanyika, inakuwa ni sumu katika mwili na inaanza kusambaa. Hiyo sasa ndio inakuwa ni saratani, kwamba seli zile zimekuwa zinagawanyika kuliko mwili unavyohitaji. Kwa hiyo unakuta kama zinaweza zikasambaa, kama ilikuwa ni kansa ya labda pengine ya damu, itaenda baadaye itasambaa. Unakuta labda kama ilikuwa ni kansa labda kansa ya ngozi inaanza kusambaa, kansa ya shingo ya kizazi, kansa labda ya ziwa ama titi tunasema, inaenda inasambaa mpaka inaenda kwenye mapafu na sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio inakuwa ni kansa, ambapo matibabu yake yaliyokuwa yanafanyika sote tunafahamu inakuwa either chemotherapy, ambayo chemotherapy inakuwa ni zile dozi maalumu zile za dawa ambazo zinaenda sasa zinaua zile seli zinazojigawanya sasa, seli za kansa. Lakini zinakuwa ni matibabu ambayo ni magumu sana mtu ambaye anatakiwa apitie na kuweza kuyakamilisha. Inakuwa ni mapambano dhidi ya kansa. Unatoka hapo unakuja matibabu mengine, ni matibabu ya mionzi ambayo kwa jina jingine yanajulikana kama radiotherapy. Haya ndio matibabu makubwa ambayo yamekuwa yanafanyika. Sasa ukija kwenye tiba hapa, ilikuwa bado haijapatikana tiba rasmi ama chanjo, ambapo sasa ukija kwenye chanjo inaweza ikawa ni chanjo ya kuzuia ama chanjo ya kutibu. Sasa ukija hapo tayari tunafahamu kuna ile chanjo ya HPV, yani Human Papilloma Virus, ambayo ndio inavyosemwa kwamba ndio virus pengine ambayo anachangia saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo kuna ile chanjo ambayo yenyewe inaenda kuzuia yule virus ama kumshambulia yule virus ili asiweze kusababisha ile saratani ya shingo ya kizazi ambayo ni HPV. Sasa ukitoka hapo pia huyo HPV inasemekana pia hata saratani ya koo ndiyo yeye anayesababisha. Kwa hiyo wale wazee wa kuzama chumvini wanatakiwa wajue hicho kitu, kwa sababu kule ndio huwa inasemekana mara nyingi huyu anakuwa yupo. Kwa hiyo sasa ukitoka hapo kwenye hiyo saratani ambayo matibabu yake ndo kama hivyo nilivyosema, kuna hiyo chanjo ya HPV, unakuja kuna chanjo tena nyingine ambayo ilikopo inatumika tuseme katika matibabu. Chanjo hii ilikuwa inatumika katika matibabu, inaitwa kwa jina la Sipuleucel T, ambayo chanjo hii imekuwa inatumika kwa saratani ya tezi dume, lakini mfumo wake huu ni wa tofauti kidogo, sio kama chanjo hii ambayo imegunduliwa. Chanjo hii ambayo Warusi wamegundua sio kama ni wao peke yao ambao walikuwa wanafanyia utafiti, hapana. Ni mataifa mengi sana yamekuwa yanafanyia utafiti chanjo hii ambayo inajulikana inatumia ile mRNA technology, ambayo sasa hii mRNA ndiyo mekanizmu ama ndiyo teknolojia ile ile ama ujuzi ule ule uliotumika kutengeneza chanjo ile ya corona ambayo inakumbuka ile hizi za HPV pamoja na chanjo za corona zile ambazo zile za Pfizer, Moderna na kampuni nyingine nyingi zilizotengeneza, ikiwemo Warusi wenyewe pia walikuwa poa na chanjo yao ambayo sasa Chanjo hizi zilikuwa zinatumia teknolojia hii ya mRNA. mRNA kwa wasiofahamu ni kirefu kinachomaanisha messenger ribonucleic acid, ambayo ni mdogo wake na DNA, ambayo ni deoxyribonucleic acid, ambayo sasa DNA yenyewe waga inafahamika kwamba inakuwa ina zile double helix strands, lakini RNA yenyewe inakuwa ina moja. Hiyo itakuwa hapo ni mada pengine ya siku nyingine ambayo labda nitajaribu kuivunja na kuelezea DNA katika namna ambapo kila mtu ataelewa, kwa sababu DNA ndio inabeba siri za maisha yetu. Wewe uwaje, uwe mrefu, uwe mfupi, labda baadaye unaumwa magonjwa haya. DNA ndio inabeba siri nyingi za maisha yetu. Maelekezo yote tayari yanakuwa yapo kwenye DNA. Kwa hiyo sasa hii messenger RNA ndiyo teknolojia ambayo imekuwa inatumika sasa kuweza kutengeneza kwa kutumia hizi messenger RNA ndio chanjo hizi zimeweza kuwa zinatengenezwa. Ifahamike kwamba ni tunasema ni teknolojia ambayo imekuwepo, ina matokeo makubwa sana, hasa kwenye ugonjwa wa corona. Imeonyesha matokeo makubwa, mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo sasa hii inawezesha mwili sasa kuweza kuzigundua, chanjo hiyo inawezesha mwili kuweza kuzigundua kwamba zile seli kwamba ni za kansa. Kwa hiyo iweze kuanza kuzishambulia. Na wenyewe wanasema inaweza ikatibu kansa mbalimbali kama vile melanoma, ambayo ni kansa inakuwa ni kansa ya ngozi kutokana na mionzi ile ya UV, mionzi ambayo inatokana na jua, ile ultraviolet. Kwa hiyo sasa Warusi wakawa wamekuja, na nimejaribu kuelezea kiundani kabisa walau hiyo kansa watu waelewe inafanyaje kazi. Kwa na chanjo yao hii Warusi ndio wamekuja nayo, inaweza kufanya kazi kwa mfumo huo. Kwa hiyo hii imekuwa ni habari ambayo kusema kweli ni habari ni kubwa sana, na kama kweli itaweza kutibu kama ambavyo wanasema, of course tunafahamu mambo ya maugunduzi haya ya kansa ama dawa nyingi sana huwa ni mambo ambayo yana protocol zake, yana taratibu zake. Watu huwa hawaendi, watafanya majaribio ya kwanza, watafanya majaribio ya pili, watafanya majaribio mpaka wajiridhishe kabisa kwamba ile dawa ina sifa gani ama ile chanjo ina sifa gani. Kwa hiyo wanasayansi wa Urusi wamekuja na chanjo ambayo kama nilivyotangulia kusema mwaka 2025 itaingia katika mzunguko na kuanza kuweza kutumika, lakini isivyo bahati inajaribu kufifishwa pengine ili Warusi wasiweze kufaidika sana na huo ugunduzi wao. Lakini hii ni wake up call kwetu, nchi zetu za bara la Afrika ziweze na zenyewe kujaribu kuwekeza zaidi kwenye aina ya ujuzi huo wa mRNA na teknolojia hizo za kuweza kusaidia kugundua magonjwa mbalimbali, lakini pia kuweza kuangalia uwezekano gani Mrusi kafanya nini. Kwa hiyo kuweza kujaribu wao pia waweze kufanya yale mawasiliano, tunasema mahusiano ya kidiplomasia, pengine hata hiyo chanjo ikiwezekana kuinunua na kuweza kuitumia kwenye nchi zetu, kwa sababu sisi pia tumekuwa tunapambana na kansa, na ni moja ya magonjwa ambayo yanachukua uhai wa watu wengi sana, na wengi sana wanateseka na ugonjwa huo. Kwa hiyo hii imekuwa ni habari kubwa sana. Pengine baada ya hii ya kansa kama kweli inafanya matibabu, habari nyingine kubwa dunia itakayosubiria ni chanjo ya HIV ama dawa za HIV. Hiyo itakuwa pia ni moja ya gunduzi kubwa sana kuwahi kufanya. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa habari. Tukutane tena kwenye habari nyingine. Mwana SNS ulikuwa nami Ali Masubi.
Msimu huu wa sikukuu, Maembe Motors ina ofa kubwa kuliko. Lipa 70% sasa kwa gari zilizopo Tanzania. 30% iliyobaki lipa kwa miezi 3 bila pressure. Usikose nafasi hii ya kipekee. Tembelea Maembe Motors leo.